For the public consumption. Gen Man is here.
Kama na wewe ulikuwa ni miongoni mwa mashabiki ambao mlikuwa mna doubt kwa kile ambacho amekifanya Otile Brown siku za hivi karibuni kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kumtangaza mrembo huyu aitwaye Mumbi Maina kuwa ndio manager wa muziki wake kwa mwaka wa 2024 baada ya kuelezwa hapo mwanzo kuwa tayari amekwisha kuachana na Noriega Don Sef ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akishirikiana kama meneja wa muziki wa msanii huyu, lakini kwa sasa kuelezwa kuwa kila mmoja amezishika 50 zake na Mumbi ndiyo mtu ambaye atahusika moja kwa moja kwenye masuala ya kimuziki ya msanii huyu. Na baada ya kumtambulisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki wengi sana kuamini hili, wengi wakidai kuwa kuna kitu ambacho kiko behind and Otile Brown hajataka kukiweka wazi tu kwa sasa kutokana na urembo wa msichana ni kuvutia. Na wengine kwenda mbali kwa kusema kuwa maybe kwa mwaka huu 2024 watu wanaanza kuwaita wapenzi wao mameneja na sio wapenzi moja kwa moja. So hii ni doubt kubwa sana ambayo kila shabiki kutokana na urembo wa mwanadada huyu ilikuwa ni rahisi sana kushusha comment hiyo, lakini huenda ikawa ni tofauti kwa Otile Brown ya kuwa kile ambacho alikisema na kimaanisha, kwani kwa sasa ametua nchini Tanzania na hizi ni picha ambazo Otile Brown amezishare kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kutua Dar, wamekuja kwa shughuli za kimuziki. Si mara ya kwanza kwa msanii huyu kutua nchini Tanzania kwa ajili ya maybe kushoot music videos na directors hapa nchini Tanzania, lakini hata kushirikiana na baadhi ya wasanii. So amekuja na huyu Mumbi Maina, meneja muziki wake, pamoja na timu yake kwa ujumla, na kwenye hii post amesindikiza na caption isemayo Let's Grind 2024. Hili ni kama uthibitisho kuwa mtu ambaye watu walidhani kuwa ndiye mpenzi wa Otile Brown kutokana kuwa ni muda mrefu hajaweka wazi mahusiano yake ya kimapenzi, basi ufahamu tu mrembo huyo yupo hapa kwa ajili ya kumpush kimuziki na sio mambo mengine. Lakini tena ufahamu Otile Brown alikuwa si mtu wa kwanza wa msanii wa kwanza kwa Afrika Mashariki kufanya kazi chini ya uongozi wa mwanamke, kwani Harmonize way back alikuwa akifanya kazi na mwanadada aitwaye Mjerumani. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Otile Brown. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.